Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nimewaletea dawa ambayo ni rahisi sana kwa wale ambao kwamba huwa wanatabika sana kwa kupata mafua ya mara kwa mara. Basi leo ningependa niwafundishe dawa ambayo kwamba ni rahisi na itawasaidia kutokana na matatizo ya mafua ama flu. Wengi hutatizika sana, hushikwa na mafua mara kwa mara, mafua ambao huwa hayaishi katika mwili wao. Basi leo niko na somo ambalo kwamba ni muhimu na utapata faida kutokana na dawa hii ya Method Plus. Method Plus nadhani wengi wanaijua dawa hii kwa sababu ni dawa ambayo watu wengi wanaitumia dawa kama hii. Hizi ni dawa ambazo kwamba zimetoka China na zipo sana hapa nchini Kenya. Sijajua kule nchi ya Tanzania, Uganda, Kongo, Burundi, lakini kwa nchi ya Kenya hapa Method Plus ni dawa ambayo kwamba inajulikana na inafanya vizuri sana. Ni dawa ambayo kwamba pia inasaidia kwa kusugua mgongo, miguu, magoti, yani sehemu zile ambazo kwamba zina maumivu. Ni dawa ambayo kwamba iko na sifa kama hizo. Lakini sasa mimi leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakuwa kinakusaidia wewe, kwa sababu unajua mafua ama flu huwa yanasumbua sana unapomshika mtu yoyote yule, awe mtoto, mtu mzima, kijana, basi mafua huwa yanasumbua sana. Utakuta unatokwa na kamasi za mara kwa mara, unachemua mara kwa mara, unachemua hali ya kwamba pako unasikia pua inawasha. Wengi huwa wanatumia tembe zile za, wengine hutumia Piriton wakinywa ili kukausha yale makamasi katika mapua yao. Wengine hutumia zile Flugon, wengine hutumia zile Cold Cup, wanaenda wakichukua kama chemist pale vile wananunua na wanameza tembe kama zile. Lakini ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, nataka nikupe dawa ambayo itakuwa ni rahisi kuitumia na kuondoa mafua hayo kwa dakika chache sana. Yaani utakavyoitumia ndivyo mafua yatakavyoisha kabisa. Hii ni dawa ya Method Plus. Method Plus ni dawa ambazo kwamba zinauzwa sana sehemu nyingi hapa Kenya. Ni dawa ambazo zinazungushwa, yaani ni dawa zinapatikana kwa wingi, sio kwamba ni kitu kigeni. Lakini mimi nataka nikufundishe jinsi nilivyoifanyia research na kuipata dawa hii, iko na faida kuondoa mafua haraka. Basi ndugu mtazamaji, utafanyaje ili kuondoa mafua yako haraka? Hapa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia wewe mwenyewe ukiwa hapo nyumbani kwako. Utachukua kikombe, kwa mfano kama hichi kikombe, kikombe ambacho utakuwa labda haukitumii. Sawa, kikombe kama hichi, basi utachemsha maji ya moto. Utachemsha maji ya moto nusu ambayo yatafika nusu ya kikombe. Usijaze kikombe, utachemsha maji ya moto nusu. Lakini kabla uchemshe maji ya moto, utafungua chupa hii. Utafungua chupa hii ya Method Plus. Utafungua chupa hii. Hii ni dawa ambayo kwamba huwa ni ya kusugua katika mwili. Lakini sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kuondoa mafua haraka. Method Plus ndio hiyo, Method Plus. Method Plus. Nafikiri umeiona jina hiyo. Sasa utafungua hapa katika finiko, utatoa kidogo hapo ndani, utaingiza katika kikombe kabla hujaweka maji ya moto.
Utachota hapa katika hii Method Plus yako, utachota na kidole, utachota ya size. Ukishachota utatumbukiza hapa ndani, utatumbukiza hapa ndani ya kikombe kabla haujaweka maji. Ukishatumbukiza hapo ndani, utachemsha maji ya moto. Kama utatumia gesi, kama utatumia makaa, kama utatumia, mradi tu upate maji ya moto, maji ya moto nusu. Utaingiza mpaka saizi ya nusu kikombe, usijaze kikombe, nusu kikombe. Ukishaingiza hapa maji ya moto, ile Method Plus, hiyo dawa itakuwa inatoa harufu. Sasa utaingiza mdomo wako hapa na pua yako hapa, lakini hakikisha umefanya nini? Umefunga macho, kwa sababu mvuke wa hii dawa ikiingia kwa macho basi huwa ni kali, inaweza ikakufanya ukawashwa. Sasa utafunga macho wakati ukifanya zoezi hilo. Utaingiza kwa pua, utawacha ule mvuke uingie katika pua, uingie. Ukiona labda umelemewa pumzi, unatoa mdomo kidogo, unarudisha tena. Unafanya zoezi hilo mpaka yale maji, uhakikishe ule mvuke umepungua katika kikombe hichi, ule mvuke umepungua kabisa. Nadhani tunaelewana. Ukishaingiza maji ya moto, ile dawa umetanguliza kuiweka hapa, ile dawa ukishaingiza maji hapa itayeyuka, itatoa mvuke wa ile harufu ya dawa ya Method Plus. Utaingiza mdomo wako haraka, inataka haraka haraka. Ukishaingiza hapo mdomo, pua yako hapo ndani, utahakikisha unafunga macho ili dawa isiingie katika macho. Utajaribu kuzuia hapo, huo mvuke unaingia katika pua. Ukiona umelemewa kidogo, mvuke ni mwingi, unatoa kidogo, unatulia, alafu unarudisha tena pua hapo ndani. Unajipuliza. Ukiona umelemewa, unatoa kidogo, unarudisha hadi haya maji, ule mvuke uishe nguvu, ule mvuke usiwe tena ni mkali, utakuwa umeisha nguvu. Ukishamaliza hivyo, basi utakuwa umejitibia mafua yako ya aina yoyote. Kama unatokwa na kamasi, kama unachemua sana, kama ni kitu kinakusumbua mara kwa mara, basi ukishafanya hivyo utakuwa umejitibu kwa dakika chache sana, na mafua yako yataisha bila kutumia dawa yoyote, bila kuenda chemist. Hii ni dawa ambayo nimeifanyia kazi mara nyingi sana sana, mimi mwenyewe huitumia sana Method Plus. Basi nakuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV ufanye hivyo na utasaidika. Kwa wale ambao kwamba ni wageni hawajafuatilia channel hii, kama umeona channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba katika maandishi hayo ya subscribe, na kuomba usubscribe, na ukishafanya hivyo basi utakuwa umejiunga katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utaendelea kupata vipindi vinavyofuata, na pia utapata faida na utapata kujifunza mambo mengi yanayotokana na dawa tofauti tofauti ambazo kwamba mnazijua na zile ambazo kwamba hamzijui. Karibuni sana na wapenda ndugu watazamaji, basi msubscribe. Mtakapofanya hivyo, basi mnanipa nguvu ya kuendeleza kuleta vipindi vingine. Asanteni, muendelee kufuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya.